Big time kwa kuzidi kutufuatilia sisi Pazia TV. Special thanks kwa mdau wetu nambari moja ambao umezidi kutufuatilia kupitia kurasa zetu kadha wa kadha. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Huko kote tunapatikana kama Pazia TV. Lakini bana, utakuwa umetisha zaidi ama umeenda mbali zaidi kama umesubscribe YouTube account yetu ya Pazia TV. Kwa kuwa sasa hivi information zote za moto ambazo zinahusu gospel, entertainment za gospel, nyimbo zikiwa zinatoka mpya za gospel, ya historia za waimbaji wa nyimbo za gospel zote unazipata kupitia Pazia TV. Na leo tumekuja hadi hapa kwa Wapeni Nyinyi Chakula Foundation ambao hii leo wanatimiza takribani miaka 2 anzia waanze huduma yao. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kufikishia live kabisa tukio hili ambalo linafanyika hapa hapa kwenye headquarters zao, yani makao makuu hapa yalipo Sinza. Mimi naitwa Peter Sawe, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kufikisha taarifa hizi. Nyuma kamera yuko my brother Msomali Kid. Let's go. Yes, wahudhuriaji ama waliofika kwa ajili ya kuhudhuria event hii ya leo ni wengi kweli kweli, na hapa niko na dada mwingine hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
First thing, umependeza.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo madhabahuni mwa Bwana?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwa sehemu kama hii, siku kama ya leo tunatimiza miaka 2 ya Wapeni Ninyi Chakula Foundation. Mungu ni mwema, katupigania miaka yote hiyo miwili, tunaamini ataendelea kuwa pamoja nasi.
Okay. Idadi ya watoto ambao mmefikia pamoja na watu wenye mahitaji pamoja inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Kuna changamoto yote ambayo mlikuwa mnaipata wakati mnafikia hawa vijana ama kwa ajili ya kufikia hawa watu ambao wanahitaji uhitaji wenu?
Mara nyingi changamoto zipo, hazikosekani, ni chache sana, lakini Mungu ametusaidia tumeweza kuzitatua. Na katika kufikia wahitaji huwa tunafanya research mbalimbali ili kuwapata sehemu mbalimbali ndani na nje ya Dar.
Karibu sana, najua umekuja kuenjoy, ukaenjoy. Karibu sana.